Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin المبعوث رحمة للعالمين نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu yangu mtazamaji wa Afrika TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho ni kipindi cha kubadilishana mawazo, kukumbushana mambo mbalimbali yanayotuhusu katika dini yetu, ili tuweze kutekeleza ibada na majukumu yote tuliopewa kama ipasavyo kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo kipindi hiki kinategemea maswali yako ili uweze kunufaika wewe na sisi na wengineo wanaotutazama. Kwa hiyo karibuni ndugu zangu watazamaji, wewe mwenye swali lako.
Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Kama kawaida umebahatika kuongea na Ustadhi Abdallah wa Zanzibar hapa.
Ustadhi Abdallah, karibu bana, tusikie swali lako.
Haya, mimi swali langu linasema katika kipengele hiki na maswali yangu mawili.
Naam.
Swali langu la kwanza linasema kwamba kuna baadhi ya Waislamu hususan katika ikifika katika zile sikukuu za wenzetu zile, wanakuwa tayari kuna baadhi ya mambo wenzetu wanakuwa wanafanya yale, lakini sasa kuna baadhi ya Waislamu wanakuwa wenzetu wanakuwa na wao wanashiriki, yani kama vile wenzetu wa dini nyingine wanakuwa wanasema, wanatumia neno mkesha wa sikukuu ya Christmas, wanakuwa wanakesha makanisani na kuna baadhi ya vitu wanakuwa wanafanya, lakini bahati mbaya nzuri na wenzetu Waislamu wanakuwa wanashiriki mambo yale pale.
Ndio, ndio.
Je, vile vitendo utakavyofanya pale utakuwa wewe hujatoka katika Uislamu wako au utakuwa umebakia? Na kama utakuwa hujatoka katika Uislamu wako, je, mtu kama wewe yani itakuwa tayari moja kwa moja majukumu yako au dhambi zako zinakuwa ziko vipi?
Nimekupata vizuri Sheikh Abdallah.
Swali langu umenifahamu hilo eh?
Una swali la pili?
Umenifahamu tayari?
Sana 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 Sheikh Abdallah.
Haya, swali langu la pili,
Naam.
kuna baadhi ya mashehe wanakuwa wanakwambia inafaa, kuna baadhi ya mashehe wanakwambia haifai.
Bado hapo sijakupata.
Jalie kwa mfano yule mnyama ambaye amelawitiwa na mwanadamu, mnyama ambaye alikuwa amelawitiwa na mwanadamu, je, anafaa kuliwa au anatakiwa tuseme kwa mfano anafaa kuliwa au afanyweje yule mnyama aliokuwa kalawitiwa na binadamu, yani kaingiliwa na binadamu, tuseme kwa mfano kama ng'ombe ameingiliwa na binadamu ama mbuzi, je, anakuwa anafaa kuliwa au inakuwaje? Yani anafaa kuliwa na mwanadamu au inakuwaje? Yani afanywe vipi mnyama alolawitiwa?
Nimekupata ndugu yangu Abdallah vizuri sana. Allah akuzidie kila la kheri.
Shukrani. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Zanzibar.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sheikh Abdallah kutoka Zanzibar ametufungulia mlango wa maswali, na Sheikh Abdallah amefanya vizuri kabisa kama tunavyoambiana mara kwa mara. Naam, unapopiga simu.
Assalamu alaikum warahmatullahi
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani unapiga simu kutoka wapi?
wabarakatuh. Hassan Haji kutoka Kahama.
Khalfani.
Hassan Haji.
Sheikh Hassan Haji kutoka Kahama, karibu.
Naam. Kwa naulizia vipi ana hukumu gani huyu mtu ambaye katika swala akiwa anaswali anakuwa ameshughulishwa sana, anatumbua mara chunusi usoni, yani hana utulivu, mara ajitolee tongo tongo usoni, hana utulivu huyu mtu, vipi anakuwaje huyu, hukumu yake inakuwaje?
Naam. Inshallah tumekuelewa. Una swali jingine?
Alafu swali la pili, vipi mtu anapokuwa anachukua udhu anazidisha nani namna ya kutawadha, labda anafanya mara 10, uso anauosha mara 10, mara 12.
Yani anazidisha zaidi ya zile sehemu za kuosha uso mara tatu tatu, yani anakuwa anazidisha zidisha. Sasa hukumu yake naye anakuwaje?
Nimekupata vizuri.
Umenifahamu?
Vizuri sana. Inshallah tutakujibu Sheikh Hassan.
Basi inshallah.
Haya, barakallahu fikum. Naam. Mambo ikienda hivyo yanakwenda vizuri. Ukizungumza na studio, zungumza na studio bila sauti ya TV. Wewe na simu yako na mtu wa studio. Ukishamaliza unarudi kwenye TV unasikiliza majibu.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh, naomba niulize swali.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Said bin Fadhili, napiga simu kutoka mkoa wa Morogoro.
Sheikh Saidi kutoka Morogoro, karibu bana.
Asante. Swali langu nauliza hivi, sheria ya dini ya Kiislamu, kambale anaruhusiwa kuliwa kama kitoweo?
Naam. Kambale.
Naam.
Nimekupata. Una swali jingine?
Halo?
Una swali jingine?
Sina lingine kwanza.
Sheikh Saidi tutakujibu, endelea kufuatilia Africa TV. Naam. Karibu ndugu yangu mtazamaji. Leo naona mambo yako vizuri, alhamdulillah. Hakuna matatizo ya simu. Ni wewe tu kuchangamkia fursa ili lile ambalo unaona kwamba litakunufaisha wewe. Salamu alaikum. Halo, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani unapiga simu kutoka wapi? Haya. Kawaida ukipiga simu sauti ya TV ikiwa juu hatutaelewana na mwisho wa siku hatutaweza kuendelea kuzungumza. Ukipiga simu toka nje, au kama uko peke yako toa sauti kabisa ya TV. Naam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sauti yako iko chini ndugu yangu. Nani unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Salum hapa kutoka Tabora. Na swali nahitaji kuuliza kama mawili hivi.
Naam, Shekhe kutoka Tabora, karibu.
Asante. Swali langu la kwanza linauliza hivi, mwanadamu anapozaliwa riziki yake inakuwa imeshaandikwa, lakini katika mafundisho tunafundishwa kwamba tuwe tunasoma zile nyiradi za asubuhi na jioni, pia kuna dua mbalimbali za kusoma, hasa kuzuia yani vijicho vile ambavyo vinaweza vikasababisha yani riski kuto kumsogelea mwanadamu kwa wepesi, yani kumfanyia mwanadamu vijicho ili riziki yake iwe mbali na iwe mwanadamu, ambayo vijicho hivyo vinaweza vikasababisha maradhi au labda vikasababisha misukosuko katika maisha, kupelekea kwamba riziki yake ikawa ngumu.
Ndio.
Je, sasa swali langu linakuja hapa, kama mwanadamu huyu riziki yake imeshaandikwa na hakuna kiumbe chochote kinachoweza kuizuia hii riziki, kwa nini tunasoma zile nyiradi kwa ajili ya kuzuia hivyo vijicho na mitihani mingine? Swali langu namba 2 linasema hivi. Halo?
Nakusikia, endelea shekhe wangu. Nakusikia vizuri.
Naam, swali langu namba 2 linauliza hivi, kama riziki ya huyu mwanadamu imeshaandikwa, sasa vipi kwa wale ambao wanaokula rushwa?
Ndio.
Au unakuta mtu mwingine anatafuta labda kazi, lakini katika ile kazi anaombwa labda chochote kitu. Je, kile anachokitoa yule mtu kumpa yule mtu mwingine, je, yule anayepokea kile kitu ili ampe huyu mtu kazi, ndio riski yake inakuwa imepita mikononi mwa huyu mtu kwenda kwa yule?
Nimekupata vizuri sana.
Kwa maswali yangu ndio hayo Sheikh.
Inshallah shekhe, umekupata vizuri.
Sawa, shukrani.
Shukran, tutakujibu, endelea kufuatilia Africa TV.
Sawa, asante.
Shukran. Naam, shekhe, sikumpata jina lakini shekhe kutoka Tabora huyo. Maswali yake muhimu sana. Naam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Amina kutoka Dar es Salaam.
Dada Amina, karibu, swali lako.
Swali langu.
TV hiyo, TV dada Amina, punguza sauti, toa sauti ya TV kabisa, ama ondoka hapo, kaa mbali na TV.
Swali langu. Tulikuwa madrasa. Sasa tuna shughuli ya vijana. Tukafanya kama sare ya watoto kwa ajili ya sherehe yao ya chuo. Sasa akatokea mzazi akatuambia kwamba uko darasani kwao kuna ustazi wao ambaye anafundisha. Amesema yeye mtoto wake hatovaa nguo ya rangi na ni bidaa kuvaa nguo zenye maua maua. Kwa hiyo akasema mimi mtoto wangu kama atavaa nguo za maua nitamtoa hapa chuo. Kwa hiyo kuanzia mimi na familia yangu, ina maana hatuvai nguo za maua. Zinatakiwa nguo za rangi moja, yani yeyote lakini iwe ya rangi moja.
Wanawake wanaume?
Kwa hiyo tunataka kujua
Wanawake wanaume?
Watoto wa kike na wanaume, lakini yeye wa kwake ni wa kike.
Sawa. Nimekupata vizuri.
Sawa.
Okay. Naam. Karibu ndugu yangu mtazamaji, nafasi yako hiyo leo, simu iko vizuri, ni wewe tu kujaribu na wewe upate fursa hii uweze kutoa mchango wako katika mafundisho haya ambayo tunayakusudia kujiongezea maarifa sote kwa pamoja katika dini yetu, ili tuweze kuishi katika hali ambayo inamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salamu alaikum. Haya.
Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Mimi ni Yahya Hassan Muhammad, napiga simu nikiwa Mombasa, Kenya bwana.
Sheikh Yahya, karibu.
Asante Sheikh, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mimi nina swali moja tu Sheikh, nina swali moja tu.
Naam.
Kwa mfano amefariki kiongozi mkubwa kama rais vile tuseme, ama kama rais ama waziri mkuu kama katika nchi ambaye si Muislamu. Akaitwa viongozi wa dini kuja kumwombea yule aliyefariki. Sasa miongoni mwa viongozi wa dini walioitwa kuja kumwombea yule kiongozi ni Muislamu, shekhe. Sasa shekhe atatakaniwa kuomba vipi kwa muktadha ule ambao kwa kiongozi ambaye si Muislamu? Ulipata shekhe swali langu?
Nimekupata vizuri Sheikh Yahya.
Shukran wa jazakallahu khair.
Naam. Naam ndugu yangu mtazamaji. Naam, tupate swali moja la mwisho. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Nani unapiga simu kutoka wapi?
Naam, ndio shehe. Na swali langu hapa. Swali liko hivi.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Napiga simu kutoka mkoa wa Tanga, wilaya ya Mkinga.
Tanga, wilaya Mkinga. Haya ndugu yangu karibu.
Ndio swali langu, jina langu ni Nuru Musa Rashidi.
Naam.
Nuru Musa Rashidi.
Okay, inshallah. Na nipe jina, nipe nini swali lako.
Naam, swali langu shehe liko hivi.
Ndio.
Mimi ni Muislamu. Na mwanangu anataka kuolewa. Sasa wanasema kwamba mwanamke hana dini. Hapa pakoje hapa shehe?
Mwanamke hana dini vipi?
Naam Sheikh.
Mwanamke hana dini vipi? Wanakusudia nini wakisema maneno hayo?
Yaani mwanangu ni mimi ni Muislamu na mwanangu ni wa Kiislamu.
Ndio.
Sasa la kuolewa anasema kwamba mwanamke hana dini, hapo pakoje?
Sasa anataka kuolewa alafu anasema mwanamke hana dini, maana yake nini yani? Anataka kuolewa na mtu ambaye sio Muislamu?
Ndio.
Mimi nilijua tu makusudio yao ni hayo. Kwa hiyo swali lako?
Naam Sheikh.
Nitajibu Sheikh Musa, Sheikh Nuhu.
Haya, inshallah.
Haya. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi, tukirudi insha Allah tutaanza kujibu maswali ambayo yametujia hapa insha Allah.
Uliza na ujibi, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibi, ni TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uliza na ujibi, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibi, ni TV.
Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tumerudi tena na tunakukaribisha katika sehemu ya pili ya kipindi chetu ambapo insha Allah tutaanza kujibu maswali yale ambayo tunayo majibu yake, na yale ambayo hatunayo majibu yake basi insha Allah tutayapa muda wa kuweza kuja kuyajibu. Karibuni sana. Swali la kwanza la ndugu yetu Abdallah kutoka Zanzibar. Amezungumza, ametoa maelezo marefu Sheikh Abdallah kuhusiana na baadhi ya Waislamu ambao zikifika sikukuu za wasiokuwa Waislamu na wao wanajumuika katika sikukuu hizo kwa kwenda, yani yeye amezungumza mpaka watu wanaenda kwenye majumba ya ibada kwenda kushiriki ibada ambazo sio za Kiislamu. Sasa vipi watu hawa? Kwa kusema kweli, watu hawa, ili jambo ni zito sana katika masala ya itikadi ya Kiislamu. Ni hili jambo ni jambo zito sana, kwa sababu kwanza suala la sikukuu kwetu sisi Waislamu, sikukuu ni ibada. Yani jambo la kusherehekea sikukuu inayoitwa sikukuu ama Idi ni jambo la kiibada. Sasa kama ni jambo la kiibada, basi lina maelekezo maalum yaliyokuja katika mafundisho ya Uislamu wetu, namna Kwanza siku ipi ndio siku kuu na namna ya kusherehekea hizo sikukuu. Kwa hiyo kwa mujibu wa Uislamu, Waislamu wana sikukuu mbili tu, sikukuu ya Eid al-Fitri na sikukuu ya Eid al-Adha. Eid al-Adha imeambatana na siku nyingine tatu ambazo nazo hizi zinaingia katika sikukuu hiyo. Ayamu wanaita ayamu tashriq. Nje ya hapo Muislamu hana sikukuu nyingine. Sawa, Muislamu anaweza akawa na siku zenye furaha kwake, lakini sio sikukuu. Sio kila furaha kwa Muislamu ni sikukuu. Hapana. Anaweza akawa na siku yake tu mwenyewe anaikumbuka, ndio siku aliyofanikiwa katika mambo yake ya kidunia, ndio siku aliyomaliza masomo, ndio siku aliyofanyaje. Ikifika hiyo siku anajisikia raha na ile kumbukumbu ya kufaulu inamjia, lakini sio sikukuu, na wala haruhusiwi kufanya kitu chochote cha kusherehekea kwa kusherehekea hiyo siku. Sikukuu ni jambo maalum na sikukuu ni jambo la kiibada. Sasa ikiwa ni sikukuu za watu wengine, na wao pia kwao sikukuu ni jambo la kiibada. Sasa Muislamu unaposherehekea au unaposhiriki kusherehekea sikukuu ambazo sio za Kiislamu, maana yake ni kwamba unafanya ibada isiyokuwa ya Kiislamu. Sasa wewe mwenyewe jihukumu kwamba wewe Muislamu alafu umekwenda kufanya ibada ya wasiokuwa Waislamu. Kusema kweli hili ni tatizo kubwa sana. Sasa kama mtu alifanya hivyo hajui, ujinga tu umemjaa wa dini yake, yeye anaona tu sababu ni majirani, ashirikiane nao, na yeye awasindikize aende kanisani, na yeye aingie awape kampani. Kama ni ujinga tu wa kutojua, hii na hukumu nyingine. Lakini ni jambo la hatari sana Muislamu kushiriki ibada isiyokuwa ya Kiislamu. Kuna hatari kubwa sana kwamba Muislamu atatoka kabisa katika dini yake na atakuwa amertadi kwa kufanya hivyo, ikiwa hana udhuru wowote unaozuia asirtadi. Ndugu yangu Hassan kutoka Kahama, mtu anasema mtu katika swala hana utulivu. Huyu vipi swala yake inakuwaje? Mara amejishika uso, mara amejishika masikio, mara ametengeneza kofia, mara anafunga vifungo, mara anafanyaje? Kwa kusema kweli hili nalo ni tatizo. Ni tatizo katika matatizo ambayo tunakumbana nayo sana katika misikiti. Watu wanaswali swala hazina khushu, hazina unyenyekevu. Swala za namna hii ni swala ambazo zinaingia kwenye zahma kubwa sana, ni swala ambazo hazina matarajio makubwa kwa mwenyewe anayeswali swala ya namna hii, kwa sababu huu mchezo huu hauruhusiwi ndani ya swala. Wewe fikiria, kwa wale ambao wamesoma fiqhi hata ile ya mwanzo kabisa, tunaambiwa kwamba matingishiko matatu yanayofuatana ndani ya swala yanaharibu swala. Sasa wewe umejishika sikio, mara tayari umejishika sikio la huku, mara umejishika pua, mara utengeneza kofia. Yaani utakuta mtu anafanya matingishiko zaidi ya 10, 15 yuko ndani ya swala, mpaka wakati mwingine ukikaa unasema huyu mtu yuko kwenye swala ama amesimama tu. Sasa hili ni tatizo. Matingishiko haya au mchezo huu ukiwa mwingi ndani ya swala unaharibu swala kabisa, na mtu atakuwa swala yake imeharibika. Wanawachuoni waliosema matingishiko matatu wanasema kwamba matingishiko matatu yasiyokuwa na sababu, ambayo hayana maslahi yoyote na swala, kwa sababu kuna wengine wanatafsiri vibaya matingishiko matatu haya, wanayaambatanisha na swala la watu kutingisha kidole kwenye tashahudi. Kutingisha kidole kwenye tashahud ni jambo limethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata ungetingisha mara 20, mara 80, hilo maadamu limethibiti Mtume amelifanya, hilo inakuwa ni sehemu ya swala. Lakini matingishiko ya mchezo ambayo hayana sababu ndani ya swala, haya ndiyo ambayo yanaharibu swala.
Na ndio maana baadhi ya wanaozuoni hata yale matingishiko ambayo ni sehemu ya swala wamewekea udhibiti, ili mtu asizoee kutingishika, kwamba mtu ikitokea amekuja amepanga swafu ya nyuma, halafu swafu ya mbele ikapatikana nafasi pale, anaruhusiwa kutembea, hata angetembea hatua 5 6 haina shida, wala haiharibu swala, kwa sababu yeye anatembea kwa maslahi ya swala. Lakini baadhi ya wanaochuoni wanasema pamoja kwamba anatembea kwa maslahi ya swala, basi atembee hatua mbili mbili ili matingishiko yasiwe mengi, ikawa kama vile anafanya mchezo. Sasa wanaochuoni wamefikia kuzungumza maneno kama haya, wewe unakuja kucheza ndani ya swala vitu ambavyo havina maana yoyote, mara umetia mkono mifukoni, mara umetoa simu, mara umefanyaje. Hapana. Na hii nayo vile vile tutanabaishe kwamba hii pia haiingiliani na swala la mtu amesahau kuizima simu yake kabla hajaingia kwenye swala. Anaingia, ameshaingia kwenye swala, simu inaleta fujo, hapo unaruhusiwa kuitoa na kuizima, kwa sababu hapo utakuwa unafanya kitu chenye maslahi na swala, swala yako wewe na swala ya wenzako. Lakini wakati mwingine shaitani pia naye anatupa fatwa kwamba bwana, hapo simu ukiitoa tu swala imeharibika. Kwa hiyo unawapigisha wenzako mziki swala nzima. Na simu nyingine ni mtihani, unasikia mziki mpaka unaweza ukashangaa, mtu anaweza akatingishika ndani ya swala. Sasa unaharibu swala yako, unaharibu na swala za wengine. Hapana, toa simu yako, zima simu yako, furudisha mfukoni, na wewe utakuwa hapo umefanya matingishiko lakini yenye maslahi na swala, itakuwa swala yako haijaharibika. Ama wale ambao wanaongeza mara za kuosha kwenye udhu, hawa watu nao wana hali tofauti tofauti. Hali ya kwanza ni yule mtu ambaye amechanganyikiwa kwamba ameosha mara ngapi, akaongeza mara zile ili kukamilisha baada ya kuchanganyikiwa kwamba alizoosha ni mara mbili, mara tatu. Kwa sababu sisi katika sheria tunaambiwa ukiwa na mashaka juu ya namba, basi unatakiwa kuchukua namba ndogo ili ukamilishe. Ukiwa na wasiwasi kwamba umeswali rakaa tatu ama nne, basi unatakiwa uzifanye tatu ili uswali ya nne. Kama una wasiwasi umeosha miguu mara mbili au mara tatu, basi hiyo itakuwa ni mara mbili ongeza ya tatu. Uongezekaji ukiwa wa namna hii, huu utakuwa hauharibu udhu wala hauna matatizo yoyote, bali ndivyo inavyotakiwa. Ama uongezaji mwingine ambao hauna shida ni uongezaji ambao mtu ameosha katika zile mara alizoosha, kuna mara moja haikukamilika. Ameosha mara tatu, lakini mara moja labda maji mkono sijui ulijigonga vijimaji vikawa kidogo tu, akaosha sehemu ambayo hata haikufika popote. Huyo akaamua kuchukua maji kuireplace ile ya kwanza au ile ya pili ambayo haikukamilika. Hii pia haina shida. Lakini baadhi ya wanaozuoni wanasema akifanya hivyo anatakiwa aongeze mara nyingine ili apate ile witri, kwa sababu atakuwa ameosha mara nne. Kwa hiyo uoshaji huu pia utakuwa hauna, uongezaji huu utakuwa hauna shida. Uongezaji wenye shida ni uongezaji umeosha, una uhakika umeosha mara tatu zote umeosha vizuri, lakini tu ukapatwa na wasiwasi ukaamua kuongeza tena mara ya nne. Hapa itakuwa hii ndio inaitwa makruhu kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa fiqh ya Kiislam, utakuwa umefanya jambo la makruhu ambalo halipendezi. Lakini pia nitanabahishe hapa kama alivyosema ndugu yangu kwamba kuna watu wengine mtu anaosha mpaka mara 10. Watu wa namna hii ni watu wenye wasiwasi. Mtu anapatwa na wasiwasi, na kuna watu wana wasiwasi, anauosha mkono huu alafu anaupiga picha hivi, anauangalia anauangalia, alafu anarudi tena anauosha anauosha mara 7 mara 8. Huu ni wasiwasi, na wasiwasi huu Muislamu anatakiwa aepukane nao haraka iwezekanavyo. Huyu ni shaitani anakutia wasiwasi ili kukuharibia ibada, na ukifanya mchezo ukijiachia na hiyo hali, shaitani atakuharibia swala yako, kwa sababu atakuja kukufanya hata udhu wenyewe usimalize, hata swala pia atakufanya usiswali vizuri, kwa sababu kile utakavyofanya atakwambia umekosea. Mwisho wa siku hata swala zenyewe utakuwa uswali. Mtu anatakiwa anapokuwa amepatwa na ugonjwa wa wasiwasi, Hatua ya kwanza afutilie mbali, yani asifuatilie ule wasiwasi tena. Huyu anatakiwa kabisa awe na msimamo. Akipata nafsi yake ikimwambia umeosha mara mbili, aseme hapana, nimeosha mara tatu, ili ule wasiwasi usimtawale. Kama ni jambo tu linajitokeza mara chache, ndio ukijisikia ukihisi umeosha mara tatu au mara mbili una wasiwasi, basi wewe ongeza ya tatu. Lakini kama utayari una wasiwasi usiongeze hiyo mara mbili tena, nimeosha mara tatu, mpaka ule wasiwasi ukuondoke. Ni kupambana tu, pambana na shaitani na muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na shaitani huyo asikuletee wasiwasi. Wasiwasi ni ugonjwa jamani, ni ugonjwa na ni ugonjwa mbaya. Watu wengi wanaharibiwa ibada zao kwa sababu ya wasiwasi. Utamkuta mtu wakati mwingine anasimama, hasa wale ambao wanatia nia ya kuzungumza wale, yaani tokea imamu anasoma suratul Fatiha mpaka imamu anarukuu bado nia hajaipata huyo mtu. Ni uswali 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 uswali, anarudisha mikono, anaanza tena uswali uswali fardhu salati, amerudisha mikono, anaanza tena upya mpaka imamu anasema Allahu Akbar. Sasa hapa anajiingilia tu kwenye swala bila utaratibu maalum, na hapo ndipo shaitani anampataka akuingize kwenye swala bila utaratibu wa kisheria ili akuharibie swala. Tusikubali kupatwa na wasiwasi, bali tupambane na shaitani na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na wasiwasi wa shaitani. Ndugu yangu Saidi kutoka Morogoro, kambare anafaa kuliwa? Kambare huyu unaona, kambare ni samaki na anaishi kwenye maji. Viumbe hai vyote vinavyoishi baharini, baharini kwa maana bahari ya chumvi na bahari ya maji tamu kwa maana maziwa na mito, viumbe vyote vinavyoishi humo havina uwezo wa kuishi, haviishi nje. Viumbe vya baharini vyote ni halali, isipokuwa vile ambavyo vitakuwa vimethibitika kwa kutajwa kabisa kwamba hivi ni haramu, hivyo ndio vitakuwa ni haramu, au vile ambavyo vitakuwa vina sumu. Na sidhani kama kuna samaki au kuna kiumbe cha baharini kilichotajwa moja kwa moja kwamba ni haramu, isipokuwa baadhi ya wanawachuoni wamechukizwa na baadhi ya majina ya baadhi ya viumbe vya baharini. Kuna samaki anaitwa khinzirul bahri, nguruwe wa baharini. Sasa wanawachuoni wengine wakaona tabu, sasa wewe ushamuita khinziri alafu inakuwaje tena awe halali? Lakini kiuhalisia ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia huwa tahuru mauhu alhillu maitatuhu, bahari maji yake ni tahara na mfu wake pia ni halali. Kilichokufa, yani wale viumbe vinavyoishi baharini na vikafa humu baharini pia ni halali, kama bado havijaharibika vikakutia matatizo. Kwa maana hiyo viumbe vyote vya baharini ni halali. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amu, mmehalalishiwa viwindo vya baharini na chakula cha baharini pia. Kwa hiyo vitu vinavyoishi kwenye maji kwa maana ya bahari, mito, maziwa haya, hivi vitu ni halali, labda vile ambavyo vitathibitika kuwa na madhara. Ndugu yangu Salim kutoka Tabora ameuliza maswali magumu sana Sheikh Salim, lakini muhimu sana. Nitajibu kwa mukhtasar. Kuhusiana na swala la riziki na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha dua Waislamu kuomba ili wahifadhiwe na Allah subhanahu wa ta'ala na shari za shaitani na watu waovu na vijicho na hasadi, lakini yeye akaviambatanisha na riziki ili riziki zao zisije zikatetereka. Hizi dua ni shamil ndugu yangu, dua hizi zimekusanya kila kitu, sio habari ya riziki tu peke yake. Na mtu kuomba aepushwe na hasadi, aepushwe na aini, aepushwe na shaitani, si kwa sababu tu kwamba riziki yake itakuwa ngumu, bali kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakamtokea mwanadamu akipatwa na vitu hivyo. Lakini sasa ndugu yangu amesema sasa kwa nini tunasoma dua hizi wakati mwanadamu huyu ameshaandikiwa ameshaandikiwa riziki yake. Sasa kwa nini sisi tunasoma dua hizo? Au yani riziki imeshaandikwa, mwanadamu atapata riziki yake aliyoandikiwa.
Sasa tuna wasiwasi gani mpaka tuanze kusoma dua kwamba tutapatwa na kijicho afu riziki zitaondoka? Ndio hivyo, kwanza ujue kwamba hizi dua sio kwa ajili tu ya riziki. Dua hii ni kwa ajili ya maisha yako yote kwa ujumla wake. Lakini kitu kimoja ndugu yangu ambacho unatakiwa kukifahamu ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba wema na ameumba na ubaya. Vyote kaviumba yeye, ingawa hapendi uovu, anapenda wema, lakini ameviumba yeye, ameumba uovu na wema, na akatubainishia huu ni uovu, huu ni wema. Sasa kuna watu kwa kutumia ile khiari yao ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa, wanachagua uovu. Sasa anapofanya uovu anakufanyia wewe, anapokufanyia wewe, wewe ngao yako itakuwa ni nini? Wewe unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye aliumba huo uovu na akawaumba hawa watu ambao ni waovu, akulinde na hawa watu na uovu wao, akulinde na vijicho vyao, akulinde na hasadi zao. Kwani kwa mujibu wa mafundisho ni kwamba Muislamu anaweza kupatwa na uovu wa mtu aliyefanya uovu, ikawa kwake tu ni mtihani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama unavyosema kwamba kila kitu kimeshaandikwa, hata suala la wewe kupatwa na uovu fulani nalo pia limeandikwa, lakini aliyeandika ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye anayeweza kubadilisha ama kufuta pale alipoandika. Sasa unamuomba yeye, ya Rabbi, niepushe na uovu wa huyu mtu. Kama uliandikiwa huo uovu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kukuondoshea huo uovu usikupate tena baada ya wewe kumuomba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dua mbalimbali za kuomba, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na mambo mbalimbali ambayo sio mazuri. Lakini pia ametufundisha dua ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo mbalimbali yaliyo mazuri tuyapate, pamoja kwamba tunaamini kwamba haya yote yameandikwa, lakini kuna shida gani ndugu yangu kumuomba Mola wako jambo jema ambalo tayari ameshakuandikia, lakini ukamuomba, unaonyesha unyenyekevu wako kwa Mola wako kwamba ya Rabbi nijalie riziki, ya Rabbi nikunjulie riziki yangu, ya Rabbi nijalie watoto. Lakini unajua kwamba Allah mia kama ameniandikia kupata watoto nitapata tu, lakini bado unamuomba kuonyesha unyenyekevu, kuonyesha uhitaji wako kwa Mola wako. Hili ndugu yangu wala halipingani na maandishi hata kidogo. Na masala ya watu kutafuta riziki ambayo tayari imeshaandikwa, haya ni maagizo kwa wanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mafundisho mbalimbali ndani ya Qur'an na mafundisho ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, tumefundishwa sisi Waislamu kuihangaikia riziki pamoja na kuamini kwamba tayari imeshaandikwa, lakini tuihangaikie. Kitu kimoja ambacho ndugu yangu natakiwa kukifahamu, riziki imeshaandikwa. Sasa wewe unatakiwa ufanye sababu ya kuipata ile riziki. Sababu sasa, ziko sababu za halali, ziko sababu za haramu. Hapa wewe yoyote utakayochagua, ukichagua sababu ya halali utaipata riziki yako ulioandikiwa, ukichagua sababu ya haramu utaipata riziki yako ulioandikiwa. Lakini maadamu umechagua sababu ya haramu utapata madhambi pamoja na riziki yako uliyoipata. Ukichagua sababu ya halali utapata thawabu kwa kule kuchagua sababu ya halali na riziki yako utaipata. Kwa hiyo mtu anayekula rushwa huyu amechagua sababu ya haramu ya kutafuta riziki yake aliyoandikiwa na Mola wake. Kwa hiyo ataipewa riziki yake ile ile aliyoandikiwa, lakini atapata madhambi kwa sababu amechagua sababu ambayo ni ya haramu. Mtu anayeuza vilevi hali kadhalika, mtu anayekaba watu hali kadhalika. Hawa wote wangeitafuta riziki yao kwa sababu za halali, wangeipata riziki ile ile ambayo wameipata kwa njia za haramu. Hii ndio falsafa ya riziki katika Uislamu. Kazi tunazofanya, mambo yote tunayofanya katika utafutaji wa riziki, hizi ni sababu tu, na sisi tutahukumiwa kwa sababu tulizozichagua, sio kwa riziki tuliyoipata. Sababu riziki uliyoipata Tayari umeshaandikiwa na unaipata kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuandikia. Lakini umeipataje? Umeitafuta kwa njia ya haramu. Utapata madhambi kwa sababu umechagua njia ya haramu. Nafikiri ndugu yangu Sheikh Salum hapo Tabora utakuwa umenielewa. Kama kuna bado kuna vitu vimebaki, utanitafuta, utatafuta tena nafasi kwenye kipindi kingine. Dadangu Amina kutoka Dar es Salaam, yeye anazungumzia swala la sare na nguo zenye maua maua. Alhamdulillah, mimi nilijua nataka kuzungumzia sare kwamba kuna mtu kaharamisha sare, lakini bahati nzuri kumbe huyu mtu amekataa mtoto wake wa kike asivae nguo yenye maua maua. Ndugu zangu katika iman, masala ya hijabu kwa wanawake ni masala ambayo mashekhe wanayozungumza kila siku. Imekuwa sasa hivi tu ni shida, imekuwa shida kubwa sana. Akina dada na akina mama hawako tayari kufuata masharti ya hijabu iliyokuwa sahihi. Nguo ikiwa yenyewe ina mapambo, ile nguo aliyovaa mwanamke yenyewe ikiwa ni mapambo, haruhusiwi kutoka nayo. Hiyo sio hijabu, hiyo ni nguo ya kuvaa ndani kwake, kwa mumewe na kwa watu wake wengine ambao ni haramu kwake kumuoa. Lakini kutoka nayo nje akaonekana na watu nje ni haramu, kwa sababu hiyo sio hijabu. Huyo ndugu yangu kasema rangi moja. Hata hiyo rangi moja pia ikiwa rangi yenyewe ni ya mapambo, bado pia itakuwa si hijabu. Kwa hiyo hijabu inatakiwa isiwe ni pambo, yani ile nguo ambayo umevaa ndio hijabu yako yenyewe isiwe pambo, iwe ni nguo ya kawaida, inaweza ikawa nzuri lakini isiwe mapambo. Na mapambo yanaendana kulingana na desturi za watu na ada zao, kwamba watu wanasema haya ni mapambo, haya si mapambo. Katika jamii yetu tunayahesabu kwamba haya ni mapambo, basi hayo itakuwa ni mapambo. Kwa hiyo ndugu yangu huyo mimi nafikiri yuko sahihi kwa hilo, ingawa aliyemkataza ni mtoto mdogo, hata angeivaa huyo mtoto asingepata madhambi, lakini kumzoesha mtoto kufuata mistari ya kisheria ni bora zaidi, na hasa ikiwa katika shughuli zetu za kimadrasa ni bora sana watoto wetu tukawazoesha yale mambo ya kisheria. Kuna tatizo gani watoto wa kike kwenye shughuli zetu za kimadrasa wakashonewa hijabu za mabaibui, baibui mabaibui mazuri, wakapendeza, meusi, ya njano, ya nini, ili mradi tu isiwe rangi nayo yenyewe ni ya mapambo. Tukawazoesha watoto hawa kuvaa nguo za kisheria. Kwa hiyo sioni kwamba kuna shida ya huyo ndugu yetu alivyomkataza mtoto wake kuvaa nguo hiyo. Ndugu yangu Hassan, ndugu yangu Sheikh Hassan, Yahya Hassan, kwa kusema kweli swali lako hili ni nyeti sana, lakini mimi nikupe wewe pamoja na watazamaji wetu wote kwamba mashehe katika taaluma zao wanajua namna ya kuomba dua na wanajua namna gani wamuombee kila mmoja dua anayostahiki kuombewa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, mashehe wanaposhiriki katika kuwaombea watu waliofariki, hasa viongozi wasiokuwa Waislamu, mashehe wanaomba dua kwa mujibu wa mafundisho walivyofundishwa na hawaingii katika matatizo. Kwa hiyo ndugu yangu Sheikh Yahya, usiwe na wasiwasi na hilo. Naam. Ndugu yangu naam, anasema kwamba ndugu yangu Nuhu kutoka Mkinga anasema kwamba binti anataka kuolewa na watu wanasema kwamba eti mwanamke hana dini. Hili jambo ni jambo moja, maneno mabaya sana haya yanayosemwa kwamba wanawake hawana dini. Kwa maana hiyo wanaweza kuolewa na mtu yoyote. Akitokea Mkristo anaolewa, akitokea mshirikina anaolewa, akitokea sijui nani anaolewa. Hapana. Tena katika Uislamu Wanawake ndio wamewekewa udhibiti mkali sana katika swala la kuolewa. Mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kuolewa na mtu yoyote zaidi ya Muislamu mwenzake kabisa, kwa hali yoyote ile. Na wanawake wa Kiislamu wana dini, bali wanawake wa Kiislamu ndio walioibeba hii dini miaka nenda miaka rudi. Wana mchango mkubwa sana wa kuihifadhi dini hii. Msiwatukane wanawake kwa kuwaambia kwamba hawana dini. Wanawake ndio wenye dini, na matatizo yote tunayoyapata sisi kwenye jamii zetu kwamba jamii hazijanyooka ni kwa sababu ya haya, kuwaona wanawake hawana lolote katika dini. Wanawake tulivyowatenga kwenye dini, kila kitu kinaharibika. Tukitaka jamii yetu ya Kiislamu itengemae na ikae katika mahala pake, wanawake lazima warudi wakamate nafasi zao walizowekewa katika dini yao. Vinginevyo hatutaweza kufanikiwa. Ukishasema mwanamke hana dini, maana yake ni nani mwingine atakuwa na dini? Mtoto wako wewe atakuwaje na dini kama mama yake hana dini? Kwa hiyo ndugu zangu, haya si maneno sahihi. Binti huyu anatakiwa kuolewa na Muislamu mwenzake. Swala la kwamba amekuja mtu hana Uislamu, mshirikina, au wa dini nyingine yoyote ile, sio Muislamu, mkasema muozesheni tu sababu wanawake hawana dini, wanawake tu wanafuata dini za ume zao. Hapana, haya ni makosa makubwa sana ambayo tunayafanya. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tunusuru kwa makosa haya ambayo tunayafanya. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya ambayo tumeyasema na kuyasikia katika mizani za amali zetu njema, atusamehe pale tulipokosea na pale tulipopapatia basi atupe nguvu ya kuweza kupafanyia kazi, tusiishie kwenye kusema na kusikiliza. Ya Rabbi, tunakuomba uiweke nchi yetu katika hali ya amani, hasa katika kipindi hiki kijacho, kwa siku chache zilizobaki, kipindi cha uchaguzi. Tunakuomba ya Rabbi utujalie amani katika nchi yetu na majirani zetu pia uwape amani katika vipindi kama hivi na vipindi vyote. Tunakuomba ya Rabbi, yoyote yule ambaye ana nia ya kutaka kusababisha vurugu ya aina yoyote, basi ya Rabbi mtu huyu tunakuletea wewe, tunakukabidhi wewe, mfanye unavyotaka wewe mwenyewe kwa uwezo wako na utukufu wako. Ya Rabbi, tunakuomba viongozi wetu wote, wanaogombea na wasiogombea, wote ambao ni viongozi wetu wanatuongoza katika mambo yetu mbalimbali, wape afya, wazidishie hikma na wape uwezo wa kufanya uadilifu kwa watu wanaowaongoza. Na wale ambao bado hawajauona ukweli wa Uislamu, basi tunakuomba ya Rabbi uongoze wauone ukweli wa Uislamu ili nao wawe Waislamu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa natubu, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uliza